Mkali wenu, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, pole sana na msiba.
Pole naye pia, msiba wetu wote.
Asante sana. Mkali, natamani kujua baada ya kupata taarifa za msiba wa Haitham Kim, ulizichukuliaje na pengine ulikuwa upo wapi?
Niliweza kupata taarifa tangu juzi bwana anaumwa, mchango. Mimi nikatengeneza hadi clip kuhusu kumchangia. Katengeneza clip kuhusu kuchangia. Lakini jana nimekaa hivi nimetoka zangu kushuti, naingia tu mtandaoni na kutana na taarifa rest in peace kwenye mtandao. Yaani sikuamini. Kabidi nipige simu kuuliza kule, nikaambiwa kweli. Bwana nilichoka. Nilichoka, nikawa na ratiba ya kushuti nikagairisha kushuti kwa sababu Haitham, she was my best friend. Umeona bwana, yeye na mume wake kwa ile ambao nataka kwao anapiga story, anakuja home anapiga story. Bro, it was more than painful kwa sababu mtu ambaye unamfahamiana naye alafu unakuta kata upepo kafariki. Japokuwa tunaamini kwenye vitabu vya dini kifo kipo, lakini kitokee tu kwa mtu ambaye usimfahamu, mtu ambaye unamfahamu ni ngumu kuamini. Alafu tena bora tangu upo mzee basi, msichana bado mdogo, bado alikuwa anajitafuta, kaacha mtoto mdogo, msanii, nauma sana, nauma sana, lakini mwisho wa siku tuna imani kwamba dunia si mali yetu, yani we passed like a shadow hivyo.
Pengine unamuongelea vipi Haitham? Kuna kitu gani ambacho hatukijui zaidi kuhusiana na Haitham Kim? Pengine watu wanamchukulia ndivyo sivyo, wakimuona muonekano wake, zile tattoos na vitu kama hivyo. Kuna kitu gani ambacho hatukijui kuhusiana na Haitham Kim?
Haitham she was good, yani she was a good girl. Ni mtu ambaye yuko very humble, yuko very humble kwa kila mtu, yuko ni msichana fulani mzuri sana, mpambanaji, fighter, good advisor, mshauri mzuri. Umeona akikaa anawaza tu mafanikio ya kimaisha akikaa naye. Umeona tattoo na vitu vingine watu wanajaji tu, lakini ni muonekano tu wa kisanii, na tattoo hazina maana yoyote katika maisha ya utafutaji au katika maisha ya kuchora matattoo ya maisha kwamba ndio na dhambi sana. Kuna watu wana tattoo lakini matendo yao Mwenyezi Mungu, malaika wenyewe wanakaa pembeni, matendo yao wanafanya. Kwa hiyo tattoo ni just muonekano, kwa sababu kuna watu wana tattoo lakini wanafanya tu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mtu akijaji muonekano wa mtu basi ajui dunia vizuri, lakini huwezi kumjaji mtu matendo yake kwa muonekano. Muonekano ni kitu ambacho kipo. Haitham, she was a good friend, she was a good kwa mtu fulani ambaye mzuri ukikaa naye, sio utaka kuamini yuko hakuwa mtu mbaya, cheki msiba wake ghafla, lakini cheki watu waliokuja, wasanii ambao waliokuja, alikuwa na good communicationship na wasanii wenzake, so she was very nice for me.
Since umesema ni good advisor na amekuwa akija nyumbani kwako, natamani kujua ni ushauri gani ambao umewahi kumshirikisha akakushauri na ambao hautokaa usahau.
Asha kuchati kwa kutumiana voice note kwa kuambiana kwamba bwana, maisha ni kuforce. Yaani wale wanapenda sana kuforce. Yaani kutubu sana itakiwi, yaani unatubu kidogo alafu unaforce mwenyewe mpaka wale ambao unawatubia baadaye asema da mwanangu kweli. Hicho ni kitu pekee ambacho nakumbuka alisema, yaani mtu unabidi uforce kivyo vyote, ni pambana. Hata ukatishwa tamaa, wewe just pambana tu. Ndio hata kama yeye au msichana pekee, lakini akawa anapambana vibaya kwenye sanaa yake, kufanya ngoma tofauti tofauti kila leo. Kwa hiyo ndio hayo ni miongoni mwa maongezi ambayo siwezi kuyakumbuka niliongeaga naye.
Asante Mkali.
Asante sana.